Moja. Hapa wananchi tunaondoka kwenda Sauzi na mwamba nitaenda naye. Club pekee kutoka Tanzania inayemfanya shabiki kutimiza moja kati ya ndoto za Mtanzania kukwea pipa ni Young Africans.
Ni Young African Sports Club.
Huyu mwamba anaondoka anaenda Sauzi kwa shilingi 2000.
2000 tu.
Anatimiza ndoto moja kati ya ndoto za Kitanzania. Hakuna Mtanzania asiyependa kupanda ndege.
Hayupo.
Ndege madunduka sasa hizi wanabaki nyumbani, Yanga inapanda ndege. Hivyo wao unafikiri wanajisikiaje? Sisi tunaenda Sauzi, wao wanabaki wa Kigoma, hiyo wameshindwa kwenda hata Tanga, wameshindwa kwenda Tanga tu kufuzu nusu, kwenda fainali Tanga wameshindwa. Sisi tunaenda kwa Madiba. Usitambe. Kwa hiyo sisi wananchi tunatamba, tuko proud na viongozi wetu.
Lazima tutambe.
Tunasema asante Engineer Hersi, asante JSM, asante viongozi wote wa Yanga, semaji kama Ali Kamwe ambao walianzisha mchakato ule watu wenzetu kwa Madiba kugundua kwamba kuna mashabiki hata 10 tu.
Asante GGSM
Yaani unajua 10, mashabiki 10 ni mashabiki naweza nikasema kama milioni 50 wa madunduka. Thamani ya mashabiki 10 wa Yanga. Namna ambavyo mashabiki 10 wale ambao wenzetu kwa Madiba watakaokuwa South Africa wakiungana na Watanzania wengine ambao watakuwepo South Africa, sisi tutakuwa kama milioni 10 kule. Sawa sawa na madunduka wote wanavyoshabikia timu yao. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa uongozi wetu kwa kufanya hicho kitu.
na wafiki.
Mwamba anaingiza rekodi kwa umri wake. Inawezekana kutegemea atapanda ndege, lakini kaka anaenda kupanda ndege. Uongo ndugu yangu?
Yaani uko sahihi.
Sasa kwa nini tusiwasifu viongozi wetu? Kwa hiyo tunasema asante na tunaomba muendelee hivi hivi finali. Ikiwezekana mchakato wa wenzetu labda finali uwe kwa mashabiki 50. Tuzoane zoane wote twende. Au ikishindikana kabisa basi JSM kodi basi kubwa au hata lile la wachezaji. Tugeia mashabiki wa Yanga tuondoke hata kwa miguu, sisi tutaenda finali ilipo Yanga tupo.
Ah bwana God, mimi nikushukuru sana.
Haina noma.
Haya.
Bwana bosi wa Super TV, tajiri. Naongea na wewe. Mimi sijashinda. Huyu mwamba kashinda. Mimi Sauzi naenda. Support yako naisubiri.
Asante sana. Wewe unamjua sikashikaenda nani kwa Madiba?
Sio kwa Madiba, umesikia?
Soma huko.
Umesikia?
Chuma hiki hapa.
Kwanza huyu ni jirani yangu, kaka yangu. Yaani huyu jirani yangu ni kaka yangu kabisa. Nikija uwanjani huyu ananisaidia katika pikipiki yake. Sasa Mwamba anaenda South Africa, anakaa pembeni na Engineer Hersi, wanabadilishana mawazo. Sio, umeelewa? Kupata nafasi ya kuongea na Engineer Hersi usifanye masiala, ndio rais kijana bani Afrika kwa sasa mwenye akili. Kuna rais ambao amechaguliwa wa heshima ambao mpaka leo anakaa kwa babake, lakini Engineer Hersi anakaa kwake, ana akili. Huyu Mwamba anakaa na Engineer Hersi pembeni. Sisi ambao tunapata bahati kuongea na Engineer Hersi tunajua ile vision. Sasa anakaa pembeni, atakuibia maarifa. Pale nyumbani kwako pale papajenga pale, tamwambia engineer akutengenezee na ukuta. Ukae sehemu, lakini kaka mimi kwa Madiba naenda. Kwanza lazima niwaite washikaji zangu. God kwanza.
Godi, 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 godi.
Washikaji zangu lazima niwaite.
Godi.
Wewe.
Godi, mbona unaenda mbali wala ndugu yangu?
Kuna mwamba, wewe mwamba Imran kutoka Marekani.
Naam.
Imran kutoka Marekani yuko Kenya.
Huyu.
Vyuma hivyo.
Mimi nataja vyuma.
Taja vyuma vya kutupeleka Sauzi tuondoke.
Imran yuko Marekani, yuko Kenya. Wewe Marekani kwenda South Africa wameniambia ni dola 595.
Kabisa.
Ni milioni 2, milioni 1 na laki 2. Imran, kwa sababu wewe uko Marekani unakula bata sasa hivi. Kabla hujaenda zako Marekani, tuma, hakikisha tunaondoka, tuma milioni 1.
Hakikisha tunaondoka.
Naongea na DJ Kuda kutoka Marekani.
Kutoka Marekani
Kuda daki. Huyo mwamba akiamua kaniambia mwalimu, shilingi ngapi kaulizia, nimeulizia. Sasa nimeambiwa nauli milioni 1 laki 2.
1,200,000.
Sasa wewe toa milioni 1. Zinakuwa milioni ngapi?
Tuondoke za kwa mbili hizo.
Sasa nazungumza naye Lesson Kiwele kutoka Marekani. Kaka yetu.
Chuma kingine hivyo vyuma.
Chuma iko. Nataja mwamba.
Ujue mwamba, ujue ukisikia mwamba mwamba.
Toa kaka, toa 500,000. Brother, toa 500,000. Sasa nazungumza na Said kutoka Australia.
Saidi mwenyewe tajiri.
Huyo mwamba huyo anakuja mwezi wa 5 ndio utajua baa lake. Sasa Said kutoka Australia. Wewe ni mtu ambaye una heshima zako, ni ustazi, ushamaliza mfungo. Sasa hivi una majukumu yoyote? Mtu wa milioni 1. Inakuwa milioni ngapi?
3 na 500,000.
Bado kuna mtu anaitwa Pochi Nene kutoka Mbezi.
Pochi nene
Tajiri, una simenti, kokoto na vifusi. Ndio tajiri, mbunge mtarajiwa wa Kibamba.
kabisa.
Pochi Nene, mwenye pesa yako.
Wapiga kura wako sisi
Sisi ndio wapiga kura wako. Wewe toa 500,000 kwa sababu una majukumu ya wapiga kura wengine. Au kwa uchache, kuna mtu anaitwa Popati kutoka Mwanza.
Mwanza
Ana kiwanda cha samaki. Ndio tajiri mkubwa Mwanza nzima. Yaani Mwanza ukimwacha naibu wa maliasili anaitwa Mabula.
Mabula
Kwa utajiri anafuata Popati. Sio, unaelewa? Sasa wewe kwa sababu Popati mwenyanga, mimi nataja mwenyanga yake, sio madunduka.
mwenye Yanga yake huyo.
Wewe toa 500,000. Kuna mtu anaitwa Tumemsahau kwa heshima. Kuna mtu anaitwa ndugu yetu kabisa, Asumani kutoka Marekani.
Kaka Asumani.
Kaka Asumani.
Asumani.
Kwa heshima yako ukitoa dola 300 ni sasa kama 600,000 hivi na 700,000 hivi.
Kwa heshima yako.
South tunaenda na tunakula vizuri.
South tunae Kaka kutumia hii Super TV station kubwa.
Mwenyewe kwanza mmiliki wa Super TV huyu hatari.
Mwenyewe. Kwa Super TV ni bosi wangu huyu. Wewe unamjua? Si bosi wangu huyu. Sasa na wewe toa zako 500,000. Mimi nakwenda South Africa, yani utake msitaki. South Africa mimi naenda.
Bwana wewe, South Africa wao wanaenda.